John said,
Yohana alisema,
"Behold what manner of love
tazama ni upendo wa namna gani huu
the Father has bestowed upon us,
ambao Mungu ameuleta kwetu sisi, ili kwamba tuweze kuitwa wana wa Mungu.
that we should be called the sons of God." And he says, now are we the sons of God.
Na sasa ndivyo tu sisi ni wana wa Mungu.
We must not get used to the truths of the Bible.
Tusizoelee kweli ya Biblia,
We must not get used to being a Christian.
wala tusizoelee kuwa katika Ukristo,
We must not get used to coming to church.
wala tusizoelee kuja kanisani.
From what I've been saying this morning,
Kutoka yote yale ambayo nilikuwa nasema asubuhi ya leo yote hii, upendo wetu kwa Mungu inatakiwa kuwa fresh.
our love for Jesus needs to be fresh. Freshi, unalewa freshi. Fresh. Fresh. Tulipokuwepo Dar es Salaam, tulikula mtaani. Tulitafuta chakula kwa bei chini. Basi, napenda sana mishikaki na chipsi. Napenda sana. Lakini kila mara tulitambua, tunagundua, tunachunguza. Mishikaki ni freshi au za asubuhi au za jana, si ndio? Unaelewa sasa. Ni freshi. Wanasema kama ni sivyo au kweli, wanasema kila mara, ni freshi, ni freshi, lakini labda sio kweli mara nyingine. Sasa upendo wetu kwa Bwana lazima ni fresh kila siku, kwa kweli. Has to be fresh.
Unapaswa kuwa fresh.
We don't get used to being a Christian.
Usijizoeleze kukaa katika Ukristo.
This ushirika has to be there.
Ushirika huu, ushirika ule na Yesu unatakiwa kuwepo pale.
That keeps our life fresh.
Hicho ndicho kinachotunza maisha yetu yawe fresh.
We come to church
Tunakuja kanisani
with a relationship
tukiwa tuna mahusiano,
that we have with Jesus already.
yale mahusiano tulionayo na Yesu.
We don't come to church to get a baraka for a short time.
Lakini hatuji kanisani ili kuja kupokea baraka kwa ajili ya muda mfupi.
It's a time to show our joy, to give our thanks, to show our love to Jesus.
Ni muda, ni muda wa kuja ni muda wa kuja kuonyesha furaha yetu, kuonyesha nguvu yetu pamoja na Yesu, kwa Yesu Kristo.
I remember what that man said in Moretti.
Ninakumbuka mtu mmoja alisema kule Moreti,
He's gone now to be with the Lord.
yeye huyo mtu sasa hivi ameshatangulia kwenda kwa Bwana.
He played on an instrument.
Alikuwa anapiga miziki fulani.
Unamkumbuka. He said, a car has four wheels.
Alisema gari lina matairi manne,
And if only one wheel breaks,
lakini kama tairi moja likaharibika,
the car can't go on.
gari haliwezi kuendelea tena.
Si ndio? And he said, we are to love the Lord our God
Na kisha akasema tunapaswa kumpenda Mungu Baba Mungu wetu na kwa moyo wetu yote, kwa roho zetu yote, kwa akili yetu yote na katika nguvu yetu yote.
with all our hearts, with all our souls, with all our minds, and with all our strength. Four things, four wheels.
Mambo manne haya ni matairi manne.
If one fails, the car breaks down.
Kama limoja linadondoka, basi gari litadondoka.
Ninakumbuka.
Ninakumbuka
Well, we are to love him with all of us.
sema tunapaswa kumpenda wote sisi, na upendo huu inaweza kutuleta, upendo utatufanya tushirikiane na yeye.
And this love should bring us to him, to fellowship with him. Not, oh, I'm busy, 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 busy. Bwana asifiwe. We have to be fresh.
Tunapaswa kuwa fresh.
I see in England,
Ninaonaga kule Uingereza
my friends,
marafiki zangu
Christians,
hao ni Wakristo.
you know that parable that Jesus told?
Mnaukumbuka ule mfano Yesu aliutoa?
The seed falls on the ground.
The
Mbegu,
Mbegu inapandwa ardhini na kisha inakuwa, lakini bado magugu mengine yanaota pamoja na ile mbegu, na kisha magugu yanabana ile mbegu nzuri.
it grows, but then other weeds grow up and choke the word. Sio ndio? Who are these people?
Sasa hawa watu ni watu gani?
I think I see them in church.
Mimi nafikiri ninawaona kanisani.
They started well.
Walikuwa wameanza vizuri, lakini hawajaacha kanisa.
They haven't left the church. Oh no, they are good members of the church.
Hapana, hapana, wao bado ni washirika wazuri kanisani,
But the first joy,
lakini ile furaha ya kwanza imekatika,
the first love,
lakini ule upendo wa kwanza umeteremka.
get married, have a family, have your job, and there's this thing, and this thing, and they don't fellowship with the Lord.
Ushaolewa, anapata familia, anapata kazi, anapata na kile na hiki, na kisha washirikiani tena na Mungu.
And kwa kiasi, we live like the world.
Na kama kwa kiasi tunaishi kama vile watu wa dunia wanavyoishi.
And where's the fruit?
Sasa matunda yako wapi?
The fresh fruit, the sweet fruit of Jesus Christ in our lives.
Ile matunda fresh, matunda matamu ya Yesu Kristo katika maisha yetu yako wapi?
And because people are not going on,
Na sasa kwa sababu watu hawaendelei,
they are starting to say,
wanaanza kusema, wanasema wote huwa tunaanguka, wote tunaangukaga.
"Ah, we all fail. Ah, we all fail. Oh, shindwa kwa mama." Instead of repenting, of going back to first love, to the first offering,
Badala ya kutubia ili waweze kurudi kwenye upendo wa kwanza,
and to let the Lord change their hearts, and for them kutengeneza mioyo yao.
na kisha kuachia ule kubadilisha maisha yake ili kwamba waweze wao wenyewe watengeneze mioyo yao.
They accept this lower standard.
Wanapokea hii kiwango cha chini.
Unaelewa? So in 1 Timothy chapter 4,
Kwa hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 4, ile sura ya 4 Timotheo wa kwanza. Yes.
15.
Mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 5.
Sura ya nne, sura ya nne, mstari 15.
Sura ya 4. Yeah. Sura ya 4 mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15.
So Paul is writing to a servant of Christ, Timothy.
Kwa hiyo pale Paulo anamwandikia mtumishi wa Mungu Timotheo.
He says, anasema, uyatafakari hayo, uyatafakari hayo, uyatafakari hayo, tafakari hayo, tafakari.
Anamwambia
Sio kusoma tu, tafakari. Chukua muda kutafakari mambo hayo, ukweli wa Mungu. Chukua muda kuyatafakari neno la Mungu. Ukae katika hayo. Meditate.
tafakari.
This means think about it.
Hii ina maana fikiri kuhusu mambo hayo.
Eat it.
Kula, kunywa, iache iingie ndani yako.
Drink it. Let it get into you. Don't just read it like looking in a mirror and you go away and you forget who you are, like James said.
Usisome tu kama vile kujitizama kwenye kioo na kisha unaondoka na kisha unasahau ulivyokuwa kama Yakobo anavyosema.
Meditate upon these things and remain, stay, continue in them.
Lakini tafakari mambo hayo na kisha uendelee katika mambo hayo.
That which you read and meditate on, live in it.
Yale ambayo unayasoma ya tafakari hayo. Ishia, yafanye kuwa halisia katika maisha yako.
Make it real in your life. I think many people do not do this.
Nafikiri watu wengi hawafanyi hivyo.
Ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Like I said this morning,
Kama nilivyosema asubuhi ya leo,
They recognized that they had been with Jesus.
Waliwatambua kwamba watu hawa wamekuwa na Yesu Kristo.
There was something different about these men.
Kulikuwa na kitu fulani tofauti kuhusu watu hao.
And the answer is they had been with Jesus.
Na jawabu la ile tofauti ni kwamba kumbe watu hao walikuwa na Yesu.
And people are to realize that we have spent time with Jesus.
Watu sasa wanapaswa kuelewa kwamba sisi tumetumia muda wetu na Yesu,
And that our progress
na kwamba maendeleo yetu
kuwe dhahiri kwa watu wote.
iwe dhahiri kwa watu wote.
It's a challenge.
Hiyo ni changamoto, ndio.
Si ndio? There's no other way.
Hakuna njia nyingine.
If we are not changing, if people do not see our progress,
Basi kama sisi hatubadiliki, kama watu hawaoni maendeleo yetu yoyote, kwamba tunakuwa katika neema, tunakuwa katika upendo,
that we are growing in grace, growing in love, then we are not fellowshipping with Jesus Christ.
basi ile ni dalili kwamba hatushirikiani na Yesu Kristo.
Ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo. He is saying the same things. He's repeating them.
Anasema mambo yale yale.
These verses should be part of the foundation of our lives.
Mistari hii inapaswa kuwa sehemu katika msingi wa maisha yetu,
Not just for today, but for every day.
sio tu kwa ajili ya leo, lakini ni kwa ajili ya maisha ya kila siku.
To stir ourselves up.
Kuchochea, kujichochea sisi wenyewe.
Can we stir ourselves up?
Je, tunaweza kujichochea sisi wenyewe?
We can.
Tunaweza.
We can.
Tunaweza.
Get before the Lord.
Tukiwa tumekwenda mbele za Mungu.
I'm not having that anymore.
Siwezi kupata kile kitu tena.
I sita vumilia, ninakataa sasa kuvumilia kila kitu kibaya zaidi. Unaelewa? You don't get used to sin.
Huzoelei.
Huzoelewi na dhambi.
Huzoelei dhambi.
Any kind of sin.
Aina zozote za dhambi usizoelee.
Don't think,
Usifikiri kwamba
everyone does this.
mbona watu wote wanafanya tu hivyo.
Au mimi siwezi. Don't think like this.
Usifikirie namna hiyo.
Don't think like this. You cannot be a servant of the Lord and think like this.
Usifikiri namna hiyo. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na kisha ukawa na mawazo ya namna hiyo.
But nilishindwa mara nyingi. Sasa haiwezekani. Don't think like this.
Usifikirie namna hiyo.
It doesn't matter
Haijalishi
if you've alishindwa a million times.
kama umeshindwa mara milioni.
Today, no.
Leo sema hapana.
There is an end.
Kwa sababu kuna mwisho, na sisi tunatakiwa kuuweka mwisho wa mambo hayo, hivi yale ambayo tumeyazoelea, wala tusifikirie kwamba dhambi yoyote inakubalika.
And we are to make an end of these things that we have got used to. We are not to think that any sin is acceptable. Is acceptable.
Tusifikirie. Ndio, ndio.
Hatuwezi kuipokea dhambi yoyote katika maisha yetu kama ni lazima au jambo la kawaida. Bwana asifiwe. He is merciful.
Yeye ni mwenye rehema,
And of course there's forgiveness.
na kwa vyovyote ndio kuna msamaha upo,
But don't get used to any sin.
lakini usizoelee dhambi ya aina yoyote.
Bwana asifiwe. He is able to save.
Yeye yuko anaweza kuokoa
Kabisa. Daima. Those who come to God by him.
wale wanaomjia Mungu kupitia yeye.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. This has to happen every day.
Haya ndiyo yanapaswa kutokea kila siku,
Not just in Iringa, but here in Dar es Salaam,
sio tu kule Iringa, lakini Dar es Salaam,
People say to me, they talk like it's nothing unusual
Watu wameniambia mimi, waliniambia mimi kama vile hakuna kitu kiko cha kawaida.
about pastors falling into sin.
Wakawa wananielezea kuhusu wachungaji wanadondoka kwenye dhambi.
This is important now, every day.
Hii sasa ni muhimu sasa na kila siku ni muhimu,
Because when the real tatizo comes,
kwa sababu tatizo halisi linapokuja, wakati jaribu linapokujia,
when the real temptation comes, we will fall.
basi utaanguka tu.
It says in Proverbs,
Inasema katika Methali,
if you fail in the day of trial,
kama utashindwa nyakati za tabu, basi nguvu yako ni chache.
your strength is small. What does that mean?
Hiyo ina maana gani?
It means
Ina maana kwamba
before the trial,
kabla ya lile jaribu
you have not been living as you should.
ulikuwa huishi kama unavyopaswa kuishi.
Kwa kiasi ovyo tu. Casually.
Kwa hovyo hovyo.
Ovyo, ovyo, ovyo. Kwa kiasi, ovyo, ovyo. The time when you should have spent loving the Lord, believing the Lord, loving the Lord, denying yourself,
Muda sasa, wakati muda ambao ulitakiwa kutumia kumpenda Mungu, kumwamini Mungu, kumpenda Mungu, kujikana mwenyewe, kukua ndani ya Mungu, hayo uliachilia ukakataa.
growing in the Lord, you neglected that time. So when the trial came, your strength was small and you failed.
Sasa linapokuja jaribu, basi nguvu yako inakuwa chache na unadondoka.
Unaelewa? Do you know about the 10 virgins?
Unajua wale wanawake 10,
Jesus said, the kingdom of God is like 10 virgins.
Mungu anasema ufalme wa Mungu unafanana na wanamama wa watano, wa 10.
They all had the robes on.
Wote walivaa mavazi, lakini watano walikuwa wajinga, watano walikuwa na busara.
5 were foolish, 5 were wise. The Lord is coming. They all woke up.
Ikapigwa kengele kwamba Bwana anakuja.
5 had oil.
Wote wakakaribishwa, lakini watano walikuwa na mafuta.
They had spent time
Wametumia muda wao kupata mafuta.
getting oil. They had spent time loving the Lord, obeying the Lord.
Wametumia muda wao kupenda Mungu, kumtii Mungu.
Not just filled with the Spirit once,
Sio tu kujazwa na Roho Mtakatifu mara moja, lakini kuishi kupitia majaribu, na kisha wanatoka kama Yesu Kristo,
but living through the temptations. And they come out like Jesus out of the wilderness in the power of the Spirit.
kama Kristo alivyopita nyakani akatoka nje na nguvu ya Roho.
So on that day, they were ready.
Kwa hiyo siku ile walikuwa tayari, lakini hawa watano wengine wakasema, oh, hatuna mafuta, tupatie mafuta.
The other 5, oh, we have no oil. Give us oil. Oh, no.
Wakasema hapana, hatuwezi kukupa.
No, I can't. I can't give you my experience.
Hatuwezi kukupa uzoefu wetu sisi, nikupe wewe.
I can't give you my experience.
Siwezi kukupa uzoefu wangu.
You have to experience this yourself.
Wewe unatakiwa kufanya uzoefu huu wewe mwenyewe.
You must go this way yourself.
Wewe lazima upite njia hii wewe mwenyewe.
You cannot depend on the preacher.
Huwezi kumtegemea mhubiri,
You cannot depend on your position.
wala huwezi kutegemea madaraka yako, wala huwezi kutegemea kile unachokiamini.
You cannot depend on what you believe. You've got to go this way yourself.
Lazima upite njia hii.
Go and buy.
Nenda sasa na kamkanunue wenyewe.
And they went to buy oil.
Na wakakimbia kwenda kununua mafuta, lakini wakawa wamechelewa kabisa.
But they were too late. Si ndio? And the door was closed.
Mlango kule nyuma yao ukafungwa na wala hawakuweza kuingia ndani.
And they couldn't get in. I'm trying to stir our hearts.
Najaribu kuchochea mioyo yetu kwa namna fulani.
In some ways we know these things.
Tunajua mambo hayo.
I know these things.
Mimi najua mambo hayo, nimeyajua mambo hayo kwa miaka, lakini yanachochea moyo wangu katika njia mpya, kwa sababu muda uliosalia mchache.
I have known these things for years. But they are stirring my heart in a new way. Because the time is short. We are in the state of the church is bad.
Katika hali ya makanisa mengi sasa hivi ni mbaya.
Of many churches is bad. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo haya. Maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Jambo la ajabu. He says, meditate upon these things.
Anasema mtafakari mambo hayo.
Meditate.
Tafakari.
Meditate.
Tafakari.
Ota moto. Ota neno la Mungu. Ota Yesu. Ota Mungu. If you are cold, you go to a fire outside.
Kama umeitwa, kama una baridi, unaenda kwenye moto.
Si ndio?
And you sit close to the fire.
Na unasogea kabisa kwenye ule moto.
Now, the Lord Jesus wants you and me to get close to him.
Sasa Bwana anatutaka wewe na mimi tusogee karibu yake yeye.
Tukae. Tukae. Sio. Okay. Oh, nakaa hapa sasa. You draw it in.
Unavivuta
Sio ndio?
vile joto.
This is the picture.
Hiyo ndio picha yenyewe.
Ota Yesu.
Ota Yesu.
Ota Mungu.
Ota Mungu.
Get close.
Sogea karibu na Mungu.
Have we got a love?
Je, tunao upendo?
Have we got a hunger?
Je, tunayo njaa?
Have we got a thirst to know him
Je, tuna kiu kumjua yeye
that takes us to him alone?
ambayo itatuchukua tusogeze kwake?
Bwana asifiwe. He said, eat my flesh,
Yeye alisema kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu.
drink my blood. We partake of him.
Na tunashiriki yeye mwenyewe, tunashirikiana na yeye.
I don't think about flesh and blood, real flesh.
Hapa mimi sifikiri juu ya damu na mwili, lakini mimi nafikiria juu ya tabia yake Yesu.
I think of his nature. You will save yourself and those that hear you.
Unajiokoa mwenyewe na wale ambao wanakusikia wewe.
Religion is a terrible thing.
Ya dini ni kitu cha hatari sana.
Jesus, fresh
Yesu ni fresh kabisa.
today.
Leo hii
Just like the manna in the wilderness.
kama vile mana ilivyokuwa kanyika.
You know, it was the law of God.
Unajua ile ilikuwa ni utaratibu wa Mungu kwa siku moja tu, kwa siku moja.
Just for one day. Just for one day. Every day fresh.
Siku zote ilikuwa ni fresh.
This is first love.
Huo ndio upendo wa kwanza.
May the Lord stir our hearts.
Mungu aendelee kuchochea mioyo yetu
That we take time for this.
ili kwamba tuweze kuchukua muda kwa ajili ya mambo haya, ili kwamba tumwakilishe Yesu katika makanisa yetu,
That we present Christ in our churches to stir the hearts of the people,
kuchochea mioyo ya watu wengine,
that they are not people of religion,
ili kwamba wasiwe watu wa dini, lakini wawe wameokolewa kikweli kweli, ambao wana upendo
but truly converted, who have fresh love for the Lord and fresh love for one another.
fresh na upendo fresh kati yao na mtu mwingine.
Mungu atusaidie na atubariki. Na Mungu awabariki.
Yeah.